300 wala haikuwa issue.
Ah, nitaenda tu kuweka
Kukimbia 300.
Eh?
300.
Au unataka kusema D anakimbia 300 afu anaenda
Sasa
Eh?
anafunga hoteli.
Ngoja nikwambie, wewe umeona Diendi kwenye clip yake ya foleni. Wakati watu wote wao wanakwenda kulipia cash,
Sema mwanangu ripota, huyu ripota wetu mzuri sana. Anajua vitu kupitia status.
yeye alikuwa na kadi yake. Yaani yeye ni miongoni mwa wale ambao wana subscribe mafuta kwa mwezi kwa kadi.
Ana kadi. Membership.
Sijui unanielewa?
Na kusoma.
Alisema
Inapunguza, no, listen, nataka niwafundishe vijana namna ya kupunguzeni kutembea na cash.
wape darasa. Okay.
Inasaidia kutokuwa na unnecessary matumizi. Kuna matumizi ambayo sio serious. Kwa mfano kama mimi na kadi yangu kwamba nikienda sehemu fulani, hii kadi ni kwa ajili ya kutumia kununua groceries za hiyo sehemu. Hii kadi ni kwa ajili ya kuweka mafuta katika hiyo sehemu. Na hii kadi labda ikitokea tu kuna emergency za hapa na pale. Yaani mara chache sana kunikuta mimi natembea na cash.
Una kadi ngapi?
Ngoja tu.
Swali la kibabe.
Mara chache kuna hii hapa.
Kadi ya kwanza hiyo. Yeah, hiyo ndo yenyewe. Hiyo ya jana hiyo. Kadi maarufu sana hiyo.
Kuna hii hapa. Hii ndio ilikuwa naongelea kuhusu groceries.
Okay.
Kuna hii ndio hiyo nakwambia ya matumizi ya
Ya temporaries.
yes.
Aha, kadi tatu hizo bi mkubwa.
Alafu kuna hii hapana, hii siwezi kuonyesha.
Ukijumlisha hiyo chomoa hiyo. Alafu ukijumlisha na oye, alafu unajua kwa nani, kwa DN unaweka mbili mbili, wako wawili. Kwa hiyo ziko sita hapo.
Kwa nini?
Mimi na kadi moja tu ya mpiga kura.
Okay.
Kadi moja mpiga kura.
Okay. Hii kwa ajili ya afya.
Okay.
Hii kwa ajili ya matrafiki.
Ehe.
Diendi humu ndani ana kadi 6.
1, 2, 3, 4, 5.
Hiyo kwa ajili ya hiyo nani.
Kadi sita.
Unaona?
Oh man, oh
So kadi zangu
Oya,
man, oh man.
moja nimeishusha kwa nini?
tuanzishe challenge au? Eh?
Card.
Tuanzishe challenge eh?
Hapo bado ofisi ya ID.
Watu wapige picha kadi zao hapo watuambie wana kadi ngapi.
Hii, 7 cards.
Ai, so it's nina nini tu.
7 cards.
Okay, we are going to a cashless community kwenye siku ambazo zinakuja.
Yeah, for real.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo Diende amejiandaa sana.
Sema ku advance kama DND ni best zaidi.
No, inasaidia.
Na kipimo cha watu wengi ni kwamba uvumilivu kwenye cash iliyoko kwenye wallet inakuwaga ni mdogo.
Sema bana, vitu vingine vingi tunazungumza, ila ni Diende ambaye amesaidiwa sana na exposure. Sijui unanielewa.
Ah, no, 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 no.
I'm telling you. Yaani mtu wa mshikaji wangu wa Tandahimba ambaye POS, hizi point of sale sio zilikuwa zikipatikana kwa sababu saizi zimesambaa karibia nchi nzima,
Yeah, for real.
Oh yeah.
si utamaduni ambao amekuwa nao. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunastahili kuanza kuadapt taratibu taratibu, na tutazoea na tutajua.
Which is the nice thing kwa sababu mimi back in the days nilikuwa na mtindo kwamba nikitembea na cash. Yaani kwa mfano kama leo ni rare sana kuniona nimetembea unless kwamba kuna vitu lazima nivifanye. Na hii inasaidia kwa maana kwamba nimekutana na kitu hakikuwa kwenye bajeti yangu, ila kwa sababu si tayari naiona kwamba hela iko kwenye wallet na naweza ku afford kuichukua ile. Kwa hiyo inaichukua na tayari ishatoka nje ya budget yangu.
Yeah, budget.
Unanielewa sio? Lakini ikiwa kwamba uanze kwa hivi mpaka nitafute labda ATM ilipo au sijui nifanye, unajua ile bad spender.
Wewe ni spender eh?
But spend.
Yaani kuna hiyo kusema spender is understatement, bad spender.